Vera Moraa, Director General Revenue of Kajiado County. Imagine, director tena general of what? Kajiado County. Unakataza mtoto mdogo kupita kwa hiyo gate yenye mnapitizanga watu, watu wanapita wakienda shule because mtoto alikosana na mtoto wako, mtoto wa mtu wa grade 2. Surely. Vera Moraa, hata hiyo director yako sasa hata inashtua. Inashtua kabisa because we are shocked. We are shocked. Is that how the director general have to behave? Sometimes let's be good people, my friend. There are things that we should, vitu zingine za hata don't know how to explain. Ya mtoto. Hapana. Hapana. That's not how the director should behave. No.
So guys, this is Ralph Close in Kitengela. You can see that road. This is a shortcut to getting to the My son schools at Stepping Stone Schools. He's in grade 2. So alikuwaga na kafight na a boy whose mother lives inside here. I hear she is the director of revenue at Kajiado. So my son had a fight with his son and it was resolved in school. However, when the mother heard about it, she decided that my son is never going to pass in front of her gate. Ati amekuwa banned for a fight that happened in school and ended in school. It was resolved by the teachers. But the madam has said that mtoto wangu hatawahi pita hapa. Huo mama anaishi hapa, hii ni nyumba yake permanent. Mtoto wangu ako grade 2. Possibly ataenda hiyo shule hadi grade 9. Aliambiwa asiwahi pita hapa hadi afanye nini? Aombe msamaha. Remember, alikuwa ashaomba ile msamaha ya kwanza shule. Ile alikuwa ameambiwa na mwalimu, alikuwa reprimanded na akaomba msamaha. The next day guards wakapatiwa instruction ati huo mtoto asiwahi pita hapa. Na ujue asubuhi mtoto wangu anaendanga shule 6:30. Wanapitanga hapa wakiwa wengi. Guards wakapatiwa instruction ati mtoto wangu asifanye nini? Asiwahi pita hapa until aende aseme pole. Mtoto wangu akaweka bike hapa hivi kando, juu anaendanga shule na bike. Akaenda kwa hiyo nyumba akaring bell, akasema, "I'm here to say I'm sorry." Akaambiwa, "Don't come and say sorry here, go to school." Haya, akachukua bike akahave kuzunguka. Sasa akazunguka that whole way that I've shown you, the long way ya kupita kama unaenda na gari. After amezunguka akaenda shule the third time, akasema pole. So this madam has not accepted that apology. First of all, the reason why a child would have to say sorry 3 times, I don't understand. But huyu madam haja accept your apology. So my son is on a forever punishment. Mtoto wa grade 2, imagine, ako on a forever punishment for a fight that happened in school and was resolved. Wadau, hebu nisaidieni. Nasikia yeye ni ati wale hawaguswangi. She's the chair lady of this court. Nimejaribu kuongelesha hawa watu wa hii court waseme, hata wanijaribu kunisaidia, kila mtu amesema they can't override her. She's the chair lady of the court. Nimejaribu kucontact chief, nimeenda hadi shule. Like this thing is so outrageous. Nimeenda shule nikajaribu kufind the cause of the fight. It was something very small. In fact, I would even ask for the school to show me the CCTV cameras, but they've said their hands are tied. It happened in school, it was resolved. Now when it's come out to the street, they don't know what they can do about it. Okay, sawa, their hands are tied. But nimeenda hata nimeongelesha chief akuje aangalie, kwa sababu they are claiming, first of all, this is not a public road. This is not a private road. It's a public road because it's connecting to another road there. It's a shortcut to the school. So mtoto wangu amewekwa on punishment, aendange round kama gari forever. Ndio alearn lesson gani? Guys, I'm going to make my status shareable. Share it with as many people as you can. Let people know and let us be told so that we can understand sisi wanyonge haki yetu inapatikana aje. Unaona? Kama mtu anaweza chokozana na mtoto wa mdosi shule, so sisi what do we do? However, I'm waiting. Chief alisema tafuta time akuje hapa, but meanwhile, huyu madam sijui director revenue Kajiado, nisaidieni tu ku share because this is injustice. Mtoto wa grade 2 leo nimemleta hapa tukafukuzwa. Yaani mtu huyu anafika hapa anazuiliwa ni kama yeye ni criminal. Tumefukuzwa na tukafukuzwa na tukafukuzwa. Sasa sijui tunafaa tuseme pole inatoshana aje. So I'm going to make my status shareable. Please share it as I still continue pursuing justice. Yeah.
Let Kinda pass. Let other children pass. Yeah, because this ni kupeleka things too far. Thank you. Oh yeah, another thing that I forgot to say was, by this has happened now for a week. Another thing that I forgot to mention in that video is that these guards have been told they will be fired. They will be fired and their contract will be terminated if they allow my son, wa grade 2, apite. Yeah, so I just wanted to put that update as well.
Huyu mama atafutwe, namba yake itafutwe, email yake itafutwe, na penye anafanya kazi itafutwe, hata maboyfriend wake tutatafuta na tupate. Na wacha tumwambie, we have refused to live with impunity.
Yaani Vera Moraa, akili yako umeweka kwa kibwenye, eh? Juu huwezi niambie tunaweza kuwaje na beef na mtoto wa pipi tu. Watoto wamepigana wawili, eh? Then unazuia mtoto kupita kwa njia, eh? Hata kama unaweza kuwa unadinywa na president, nani alikwambia inafaa kufanyika hivyo? Hii ni Kenya bana. Huwezi tuambie eti njia ni yako, eh? Sometimes kweni mnafikiria, eh? Hizi vitu vidogo vidogo venye mnadinywa na watu wenye wako government, mnafikiri bado mnaweza control vitu zingine zenye si zenyu, eh? Hiyo ni public property, eh? Si ya mtu mwenye ako kwa government.
Wamama si mko na chuki. Wamama si mko na chuki. Mpaka mtoto wa grade 2. Kwani mtoto wa grade 2 ako na miaka ngapi? Mtoto wa grade 2. My daughter is in grade 3 and she's 7 years. So mtoto wa grade 2 anaweza kuwa around 6 7 years, maybe around Libby's age. Yaani mko na chuki mpaka mtoto wa grade 2. A grade 2 child. And that lady is a professional. Yani nasikia yeye ni sijui mkubwa kwa kampuni gani huko Kitengela. Mko na chuki mpaka mtoto wa mi huchukiwa na watu lakini mimi ni I'm an adult. Mimi hata mkinichukia it's okay, I'm an adult. Mtoto wa grade 2, mko na chuki mpaka na mtoto wa grade 2. Honestly. Wamama, you can do better than this. You guys can do better than this. You can do better than this. Mtoto wa grade 2 unamshikia chuki because of a school fight between kids. Na watoto wanapigana leo, kesho ni marafiki. Na wewe mzazi bado umeshika chuki na mtoto wa grade 2, a 7
What the hell is going on with this woman? Bro, huyu mwanamke tunasikia yeye ndo chair lady wa Ralph Court, sijui Ralph Court. Hmm? Wewe si tunadiliki na kina Kasongo. Wewe ni who are you? Who are you? At you working for the government. Oh, nonsense. Nakwambia namba yake itafutwe, boyfriend yake atafutwe, nini? Kila kitu itafutwe. Nonsense. We have gotten the name of this woman who is operating with a lot of impunity against other parents. Her name is called Vera Moraa. Vera Moraa, listen to this. Two things. One, on 10th of October, on Friday, we are coming to occupy the Ralph Close. Kuna hata maGen Z wanasema that is far. But we are coming there on 10th, this coming Friday. And we are coming to have a chat with you. That is number one. Number two, if anybody as the member of the public, you have any information about this woman called Vera Moraa, let us say, tunataka, we want to expose every, we want to deal with everything about Vera Moraa. That is number two. Number three, Vera Moraa, mi nataka unisikie na watu wa, au wenye watu wa Kajiado. This is enough grounds for this woman to lose her job. We will fight until you lose that job, because your job at you are working for the county chairman, eh? At the county government, the county chairman ndo unafanyia kazi. That is enough for you to lose your job, either through impeachment or through sacking. You are using your position in a very unwarranted way, and this is gross misconduct. And we are going to let me tell you, Vera Moraa, sikiza hapa kwanza. Usifanye tutafute ukoo yako. Unajua kenye namaanisha. Usifanye. Huyu mtoto kama hata kubalishwa kupita hiyo gate, eh? Yani ati tena ikatae, huyu mzazi wake atokee in public aseme imekataa. 10th October we are coming there. Ongea na huyo mzazi, usiongee na sisi. Sisi we don't have anything to listen from you. Ongea na huyo mzazi.
Vera Moraa, Director General Revenue of Kajiado County.